Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukusogezea leo ambayo ameweza kupewa kipaumbele na kukuweza kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ili uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Na karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zipo katika kurasa za magazeti siku hii leo. Mezani kwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti, lipo gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Raia Mwema, gazeti la Jamvi Sport, pasipo kusahau gazeti la Sport Extra, lipo gazeti la Sport Uelekeo, pasipo kulisahau gazeti hili la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha ambayo imeweza kuonyeshwa kwa ukubwa zaidi ikimuonyesha mchezaji Simon Godi Msuva, na habari hii inasema chuma kinakuja, chuma kinakuja. Yanga Sport Club ya ndaa Supplies, TFF yafafanua kila kitu. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kulikuwa na tetesi nyingi ambazo zinamhusisha Simon Msuva kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga Afrika. Sasa unaambiwa asilimia 90 za Simon Msuva kuweza kuvaa uzi wa kijani na njano katika msimu huu wa mwaka 2023 24 tayari zimekwisha kukamilika, na kilichosalia sasa ni baadhi ya vipengele ambavyo Simon Msuva ameitaka Yanga Afrika kuweza kuvikamilisha, basi moja kwa moja aweze kujiunga na kikosi hicho cha Dar es Salaam Yanga Afrika kwa mara nyingine, mara baada ya misimu kadhaa iliyopita kuweza kuwatumikia Yanga Afrika kwa mafanikio makubwa na akaweza kwenda nje ya nchi kwenda kutafuta soka la kulipwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Nonga afuata dawa kijijini, Nonga afuata dawa kijijini, huku Simba Sport Club na Dodoma Jiji ni mambo mawili tu, ushindi au mmoja ashindwa. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na gazeti la Mwanaspoti linaandika Azam FC na Yanga Sport Club safari gwaride imeweza kuanza na Onyango vipi tena kutoka kikosi cha Singida Fountain Gate. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kane aanza kutupia huku biashara wamepania jambo lao na Mungu washusha mashine mpya. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na fainali za michuano ya wanawake leo hii ambako Hispania kukutana na England majira ya saa 7 kamili za mchana. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi hiki cha Simba Sport Club, lakini pia yupo mchezaji wa kikosi cha baadhi ya vikosi vya Yanga Afrika, na habari hii inasema Yanga kuanza kusaka rekodi mpya leo hii Afrika. Yanga kuanza kusaka rekodi mpya Afrika leo hii. Gamondi afichua mechi ya ngao ya jamii ilimpa hamasa licha ya kutofanya vizuri, lakini pia licha ya kutowafahamu wapinzani, ahidi kuweza kutoka na ushindi pale kunako uwanja wa Azam Complex. Ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino asisitiza pira biriani wakisaka alama tatu nyingine leo hii mbele ya Dodoma Jiji. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Savi Aja juu kuhusu Fati katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika ambapo wapo katika uwanja wa mazoezi. Namuona Stephane Aziz Ki, lakini pia namuona Clement Mzize, na habari hii inasema Yanga wapa kuweza kuishtua Afrika leo. Yanga Sport Club wapa kuweza kuishtua Afrika leo. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika la kadi shambe niliacha shule kisa mpira. La kadi shamba afunguka aliweza kuacha shule kisa mpira. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Harmonize kuipeleka Bongo Flava kimataifa. Kurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Sport Club ambapo wapo katika uwanja wa mazoezi, lakini pia kwa mbali unaona wachezaji wa Singida Fountain Gate, na habari hii inasema Namungo FC yatoka sare ya 1-1 na KMC Ruangwa. Namungo FC yatoka sare ya 1-1 kwa KMC Ruangwa. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha wa zamani wa Yanga Sport Club Sam Timbe afariki dunia. Kocha wa zamani wa Yanga Sport Club Sam Timbe afariki dunia. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ihefu Sport Club ya chapa Kagera Sugar goli 1-0 katika uwanja wa Highland Estate pale Mbarali. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji hawa wa kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia wapo mashabiki wa kikosi cha Yanga na Simba, na habari hii inasema Simba kuikabili Dodoma Jiji leo. Simba Sport Club kuikabili Dodoma Jiji leo, huku Yanga Azam FC kumekucha Kafu Kagera hoi tena ya Yafa dhidi ya Ihefu. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKT Queens yatinga nusu fainali katika michuano ya kombe ya CECAFA, huku mwandishi Peter Mwenda azikwa. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu na iangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiendelea kuweza kupasa miili yao misuri hapa, na habari hii inasema Yanga dhidi ya Asas leo hii katika uwanja wa Azam Complex majira saa 11 ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Kibabage hatudharau mechi, tukutane Azam Complex. Yafunguka kwamba Young Africa wanaenda kutafuta ushindi katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika wataalamu wa miundombinu ya michezo wapigwa msasa nchini China. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mateo Anton ligi kuu NBC yaja, huku IFFC yaichapa Kagera Sugar goli 1-0 katika uwanja wa Mbarali Estate kule Highland. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Namungo FC yaichapa zatoka sare goli 1-1 dhidi ya KMC. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mjapani Endo atua Liverpool, Mjapani Endo atua Liverpool, na waraka wa maaskofu sio maoni ya Watanzania. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mzalendo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Yanga Sport Club Stephane Aziz Ki, lakini pia yupo mchezaji wa kikosi cha Azam FC Feisal Salum Feitoto pamoja na makocha haya wa Azam FC pamoja na Yanga Afrika Gamondi. Namuona hapa na habari hii inasema Yanga Azam kazi kazi kimataifa, Yanga Azam kazi kazi kimataifa. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mzalendo linaandika leo hii Hispania kuweza kukipiga na England fainali ya kombe la dunia wanawake majira saa 7 za mchana katika uwanja wa Australia, huku Barca na Man City wateta mamia ya wamzika mwandishi mkongwe Peter Mwenda. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema bondia Nasibu Ramadhani mawazo yote kwa Ibrahim Class. Katika ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kane ataka Ujerumani, Kane atakata Ujerumani. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mzalendo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Taifa Tanzania, kuna habari picha hapa inamuonesha afisa habari wa kikosi cha Yanga Afrika, namzungumzia Ali Shaban Kamwe, na habari hii inasema Yanga Sport Club kutoa onyo Afrika nzima leo hii dhidi ya Asas FC. Ali Kamwe afunguka, huku FFC yazinduka yaipiga Kagera Sugar goli 1-0 katika uwanja wa Highland Estate pale Mbarali mkoani Mbeya. Na rais wa FIFA Infantino akosolewa vikali kuhusu wanawake. Katika ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Manchester United yakubali kichapo cha goli 2-0. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Taifa Tanzania leo hii, na tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuna habari ambayo inasema fedha za umma zinavyotafunwa, jinsi ambavyo fedha za umma zinavyotafuna. Rais Samia aeleza ubadhirifu wa rasilimali za watu, huku watu wanavyonufaika na wanavyozifilisi pesa za serikali, mawaziri wanavyotumia kujinufaisha. Profesa Asadi alia ununuzi wa magari ya kifahari na gharama na utengenezaji wake unavyotafuna pesa za serikali. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mwigulu mwanadiplomasia anayerejea nyumbani na rekodi zake. Dr. Mwigulu mwanadiplomasia ambaye anarejea nyumbani na rekodi zake. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. KKKT kubadili katiba yake kuchagua mkuu wa kanisa. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Miaka 30 Lea kwenye ukondakta, miaka 30 ya Lea kwenye ukondakta. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ulemavu haujazuii kupambana, ulemavu haujanizuia kuweza kupambana. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika uvutaji sigara za vipini janga jipya kwa vijana, huku kwa nini wanawake kukosa uaminifu katika uhusiano. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia asiyeweza kuongoza apishe, Samia funguka, asiyeweza kuongoza aweze kutupisha, huku mkandarasi uwanja wa ndege Msalato apewa kibano na jela miaka 5 kwa kumchoma mtoto mwanamke kisa mboga. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wadau wataka upimaji utendaji kazi mabalozi Kila miezi mitatu. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga kwanza kusaka rekodi mpya Afrika leo hii. Ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na gazeti la Nipashe linaandika JWTZ ya msaka mpotoshaji taarifa ya ongezeko ya mshahara. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika mama aua mtoto wake akishuhudia mita chache. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii ya leo, kuna habari ambayo inasema diaspora wakodisha waandamanaji, diaspora wakodisha waandamanaji, huku kati ya waandamanaji 21 waliojitokeza, kati yao mataifa manne wa Tanzania ni 11 pekee, huku hakuna ajenda ya msingi zaidi ya kujificha kwenye kivuli cha Chadema. Watanzania wamedhalilisha kujitambua juu ya kuitetea nchi yao popote walipo. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Balozi Injini amua kuwa awashuka wakandarasi huku kiwanja cha ndege Msalato. Rais Samia aonyesha sura mpya usimamizi mashirika ya umma. Katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aweka wazi kuwa hatoona haya kuwaburuza mahakamani wenye viti wa bodi, wakurugenzi wabadhirifu, huku aridhia mapendekezo ya kuweza kufuata na kuunganisha baadhi ya taasisi na mashirika ya umma. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Teki yatumiwa kuungana na TIC kuweza kuongoza mapambano uwekezaji wa bandari. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya nyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari hii inasema Rais Samia aridhia mapendekezo ya kuweza kufuata na kuweza kuunganisha baadhi ya taasisi na mashirika ya umma, huku Chalamila aunda timu ya kuweza kuchunguza uendeshaji wa masoko da na sita wafariki kwa kuweza kutumbukia kisimani harusini, vilio vya tawala. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Diaspora wakodishwa waandamanaji. Kati ya waandamanaji 21 waliojitokeza katika mataifa manne, wa Tanzania ni 11 pekee. Hakuna ajenda ya msingi zaidi ya kuweza kujificha kwenye kivuli cha Chadema. Ukurasa 12 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Rais Samia asema mashirika yaachwe yajiendeshe. Rais Samia afunguka kwamba mashirika yaachwe yajiendeshe, huku aridhia mageuzi yake, yaonya uchotaji wa fedha, ayataka kufuata sheria lakini pia kufuata mwongozo ambao unatolewa na serikali. Taasisi 28 yaanza kufanyiwa marekebisho. Katika ukurasa pili wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Moi ya kerwa majeruhi kucheleweshwa. Moi ya kerwa kuweza kucheleweshwa kwa majeruhi, wasema sasa ya dhahabu ikizingatiwa huokoa maisha. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kairuki afichua mtihani wake akiwa China. Kairuki afichua mitihani yake akiwa China. Mauzo ya nje yaongezeka asilimia 6.9 huku serikali yajipanga mavuno ya korosho kufikia tani milioni. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vibaka da wadhibitiwa kwa asilimia 60 huku mkandarasi ya kiwanja cha ndege Msalato wa bano. Katika ukurasa 7 gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili ya Tanzania Yetu, kuna habari picha hapa ikionyesha diaspora ambao waliweza kuandamana, na habari hii inasema diaspora wakodisha waandamanaji, diaspora wakodisha waandamaji. Katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika na habari hii inasema kati ya waandamanaji 21 walioweza kujitokeza katika mataifa manne, wa Tanzania ni 11 pekee. Hakuna ajenda ya msingi zaidi ya kujificha kwenye kivuli cha Chadema. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kufanya mabadiliko katika mashirika ya umma. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waraka wa maaskofu sio maoni ya Tanzania, wadau wasema teki ni moja ya vyombo vya imani kijamii, watakiwa kila kitu wanachokisema kuangalia zaidi maslahi ya taifa. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika Spika Tulia atangaza kuwepo nafasi mmoja wazi katika kiti cha ubunge viti maalum. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kibabage afunguka, Yanga hatudharau mechi, tutakutana Azam Complex kuweza kuonesha kile ambacho tutaenda kukipa na kuwafurahisha Watanzania. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa wa 21 inaandika serikali kuweza kufanya mabadiliko katika mashirika ya umma. Ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jamvi la Habari sasa tukianzana nalo na tukiachana na gazeti hili la Tanzania Yetu, tunahamia katika gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya diaspora, na habari hii inasema diaspora wakodishwa waandamanaji, diaspora wakodisha waandamanaji. Kati ya waandamanaji 21 walioweza kujitokeza katika mataifa manne, wa Tanzania ni 11 pekee. Hakuna ajenda ya msingi zaidi ya kuweza kujificha katika kivuli cha Chadema. Ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia aridhia mapendekezo ya kufumua mashirika. Katika ukurasa 7 na gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hii support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada. Huu ndio mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.